Mimi hata sikujui, madam.
Kama ulimtoa kafara leo, mimi nakutoa leo kafara. Mimi wewe wacheza na mimi wewe. Mtoto wangu, mtoto wangu.
Tena hizi ni gani?
Nataka mtoto wangu Given.
Hizi ni gani?
Nataka mtoto wangu.
Oya, ni aje?
Nataka mtoto wangu.
Na huu ni nani?
Lakini wewe mbona yeye anakujua? Mbona yeye anaweza shika tu mtoto aanze kumwambia mtoto?
Unajua nani? Wewe unanijua? Hebu acha.
Si uongee naye.
Nipe mtoto wangu.
Hebu ngoja, hebu ngoja.
Mtoto wangu.
Hizi.
Mtoto sikuwa namchunga. Me, I used to visit those people. I stayed, I used to visit.
You use, tuongee kizungu.
The arrogancy and the way you jumped into the house, I could not even explain to you very well who are you, okay?
So I am a police officer.
You are a police officer.
Yeah. Mwenye wewe unajua huyu mtu ni mwizi wa watoto. Wewe uko na bibi, do you have a wife?
So I'm I have wives, not wife.
You have wives, not wife. Welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasemanga hapa kama wewe unajua mi sijui, na kama mi najua basi wewe nawe haujui. So tukiwa hapa, I think mumeona safari tumekuwa nayo, safari mrefu yenye tumeenda kuchukua mtoto na tumekuwa na watu wengi, even if tulitumia gari ya public vehicle. Mnasemanga public vehicle, gari ya watu, yani gari ya watu wa kawaida. Tulitumia matatu tukaenda tukafika, tukaenda tukachukua mtoto na mtoto akachukuliwa. From there mamake na nani na sister yake walikimbiza mtoto waende na yeye, wakasema wanaenda hospitali sababu wanaenda kuangalia kama mtoto ako safe ama hayuko safe. Juu lazima nimewambia waende kwa hospitali wa confirm kama mtoto ako sawa. The guy naye nikaona hakuna haja akuje hapa, nikamrudisha kwa police station kwa sababu kesi bado inaendelea until mamake mwenyewe aseme she is satisfied Kenya amepata kutoka kwa huyo mtoto, ndo sisi nazi tuweze kurelease huyo jamaa kama itakubalika, na kama atafungwa afungwe milele, ama kama atafungwa afungwe kulingana na kile watamwamulia wamefungwa kwa muda upi, ama kwa wao wenyewe wenye wataamua. So there's a guy tulipata kwa nyumba mwenye alikuwa na mtoto. Hii usiku saa 4 masaa imeenda, it's almost saa 7 ya usiku. There's a guy tulipata kwa nyumba. Huyu jamaa akajaribu kuongea vibaya. Oh, sijui nini nini. Mimi nikamwambia mimi na wewe and I don't leave you here. I think tuko na jamaa kwa nyumba hapa saa hii. Amenielezea elezea vitu kidogo kidogo hapa hivi, nikamwambia it's okay. Wacha tuwashe kamera pia sisi watu wangu wajue mambo inaendelea namna gani. Juu hii safari wamekuwa na sisi. Na mimi nitakuribisha kwa nyumba, kwa ofisi. Ndugu yangu karibu.
Karibu sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Steven Stereo.
Steven Stereo.
Yeah.
Unaishi wapi?
Naishi Thika. Na
Unaishi Thika.
yeah.
Wewe unaishi Thika, kwa hiyo nyumba ulikuwa umekuja kufanya nini kama unaishi Thika? Wewe ni nani sasa?
Hiyo ni nyumba ya brother yangu.
Ni kwa brother kama ni kwenu?
It's my brother's house.
Mgani?
Brother yangu, baba huyo mtoto mwenye mmekujia.
Bro, jaribu kuongea ukweli. Wewe venye tulikushika si ulisema mama hayuko? Mama ameenda soko. Mama ndiye alikuwa amekuachia mtoto. Ama umeshikana kolabo na brother yako mnataka kufanya kenye mnataka kufanya?
Tujashikana na brother yangu.
Brother yako, hiyo nyumba kwa ya brother yako na mama yako mkaingiliana wapi hizo vitu mbili tofauti?
Kwanza nikuulize, wewe mbona unaniuliza haya maswali yote? Wewe ni nani?
Mimi nakuuliza maswali kwa sababu mimi ndo nasimamia kesi ya huyu mtoto. Since mamaka akuje hapa, I have been trying so hard ku make sure mtoto amepatikana. And you are here unataka kunidanganya. Unajua brother yako saizi yako wapi?
Hata kama sitaki kujua ako wapi.
Unajua saizi yako wapi? Unaona gari ilikuwa pale nje?
Brother,
Ilimwendea na maskari na wakaenda. Na mimi nikasema we usiende. Ndio ukuja hapa ueleze kenye unaeleza, tukiona kesi yako ikiendaenda hivi pia uingie huko. We unaanza kuniuliza hapa mimi ni nani? Wewe huyo mtoto ulikuwa unamchunga kama nani? Kama nani?
Mtoto sikuwa namchunga. Me, I used to visit those people. I stayed, I used to visit them.
You used, tuongee kizungu. You used to visit them.
Yeah.
Speak English. Okay, in a polite way, I'm trying to ask you, what were you doing in that house?
As I've said before, I went to visit them.
You went to visit them.
Yeah.
How long have you been seeing that kid there?
It's now almost a year.
Almost a year.
I've been visiting them. I find the kid. Yeah.
Do you know the mother of the kid? Do you know?
The mother of the kid, I don't know.
You don't know, isn't it?
Yeah. I only know the father, who is my brother.
It's the father of the kid.
Yeah.
Aya, there's something you have been telling me here that that was the house to your brother, isn't it? But when we found you, you told us that let's wait For your mom has gone to the market. And now you are trying to tell us that the house is for your brother. And yet for the first statement you told us that we have to wait for your mother. You know I will take you to the police.
No. For an instance, let me stop you. How could I tell you the truth? Huh? If I tell you the truth, you want truth from me. And from first I asked you, whom are you? Which people are you? You never told me who are you.
So you are trying to lie for us, isn't you? You are trying to lie for us.
At the first place, the arrogancy and the way you jumped into the house, I could not even explain to you very well who are you, okay?
So I am a police officer.
You are a police officer.
Yeah.
I need the evidence that shows that I need an evidence.
You need an evidence, isn't it? Okay, go and ask your brother. Go and ask your brother. Have you seen the car that have been outside there?
I don't have my brothers here. As per now, I don't have my brother. I need an evidence from you
To show that I'm a police officer.
You are a police officer.
Oh, Mr. Director, help me with your phone. Bring that phone. Leta hiyo simu huyu jamani. Yaani bro. Nataka kukuitania saa hii.
I think you are trying to steal the child.
Nataka kukuitania saa hii. Mimi nataka kuiba mtoto.
You are trying to steal the child.
I'm trying to save the child. Do you know the mother of the kid?
If you are a police officer, at first you could have introduced yourself to me that we are office police officers from this place.
Do you know how long we have Do you know how long I've been looking for that kid?
And if you actually the case of that kid had been dealt with before.
It's not the same kid. This is another case. If you ask your brother, this is another case. This is not the previous case. So if you are trying to protect your brother and yet you know that is a, you, my friend.
Tell me the proof. I need to,
I'm working with the police officers. That's why I've been with the police outside there.
Again, you're working with them, You're not them, but you're working with them.
Why don't them allow me to work with them if I'm not the police officer?
I need an evidence that shows
You need an evidence. So you want me to take you there so that you prove that I work with them, isn't it?
I need evidence now. Taking me there is not a case. Maybe you may take me there and do nothing. Okay? You may have a connection with them and you take me there.
So that is connection. That connection we are talking about is the something that we are talking about. So please, my friend, where is that? Where is
Case of the child ilikuwa imeisha kitambo, of which I don't have to sit down.
Kesi gani unasema ilikuwa imeisha? Ni kesi gani? Kesi gani unasema ilikuwa imeisha? Ni kesi, unajua ni kesi ngapi tumefanya za huyu jamaa za kesi ya mtoto? Ni kesi ngapi tumefanya? Unajua ni kesi ngapi?
So I don't know.
You don't know, si ndio? But you are just here to protect him na hujui ni kesi ngapi tumefanya, si ndio? Hujui ni kesi ngapi tumefanya, si ndio?
Brother, I need the document that shows that you are a police officer.
Bro, hiyo maswali unaniuliza documents with the documents, hiyo ndio itafanya pia ulale ndani.
Kwanza polisi anatembeanga na ID that shows that I'm a police.
Mimi sitakuonyesha ID, but nitakuprove that unaweza lala huko any time from now. Sawa? Usiniulize kuhusu ID. Wewe unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani?
You want my job or you want the case of the
Ah, wewe unafanya kazi gani ndio unakuja kuniuliza hapa maswali ati nikuonyesha ID? Unafanya kazi gani?
Kazi yangu mimi ndo
Hapa umenielezea vizuri, kuna kesi tulikuwa tunafanya ukaona video kwa YouTube, si ndio? Uliniona hapa ama hukuniona?
Nilikuona.
Uliniona. Na maswali gani unajaribu kuniuliza hapa?
Nilikuona tu hivi, but I don't know whom you are. The role you are playing in that case I never knew.
Kwani mimi ni mjinga? Kwani mimi ni mjinga nitumie mafuta yangu nitoke penye niko nikuje nichukue mtoto and still hai unaanza kuniuliza maswali ya upumbavu kijana? Hebu leta hii simu yako.
My phone My phone unachukua No.
Leta hii simu yako. Bring this phone of yours. Hii si simu ndo mnaanza kunini. Weka hapa password niangalie hii mambo ya hii simu yako. Weka hapa password haraka haraka.
It's not my
Utaweka hapa password?
Sio simu yangu.
Unajua kijana unakaa uko na kiburi sana.
Hiyo sio simu yangu, chukua.
It's okay. Mimi sitakuharass sababu mtoto sio wako. Sitakuharass. But utanielezea vizuri mbona unasupport mtu mwenyewe unajua huyu mtu ni mwizi wa watoto. Wewe uko na bibi? Do you have a wife?
I have wives, not wife.
You have wives, not wife. Uko na watoto wangapi?
Brother, hizo maswali mingi.
Wewe umeipoteza mtoto? Hapo ndo nakuja. Umeipoteza mtoto? Unajua uchungu wa mtoto?
Amewahi poteza, amewahi kufa. Si
Mtoto akwe pole kwa hilo kama amewahi kufa, pole, hiyo ni kitu naweza eleweka, pole. But umai feel mtoto wako ako mahali lakini wewe haujui penye yako. Umewahi feel kitu kama hiyo?
Wewe ungekuwa mtu mzuri, sikiza, wewe ungetuambia hapa ukweli, useme mimi mambo yangu sio mengi. Huyu kijana aliiba mtoto akakuja na yeye, si ndio? I want to sanitize this phone of yours. Useme huyu jamaa aliiba mtoto akakuja na yeye na mimi sikuwa najua.
Now afisa.
Sasa kitu yenye niite afisa niambie.
You are a policeman, huh?
Yeah.
Mbona ile siku mlikuja kuniharass hivyo?
Mimi si kukuharass.
Hivyo ndivyo wanapolisi wanakujanga kwa nyumba ya mtu.
Sasa kama sisi hapo ndo tulipata tuko na mtoto na that was the evidence. Mimi mbona nikuje nikuwe mpolite? Mbona? Mbona nikuwe mpolite?
You want to harass me and then you want from the harassment you want the correct answers from me. Kwa hiyo harassment mlini harass. Could I answer the correct answers? Kwa hizo maswali zenu.
My friend, sisi tulikuwa tumepata kenye tulikuwa tumekujia. Wewe ungekuwa mtu mzuri au ungekaa hapa kunipinganisha ati wewe sijui nini na nini. Wewe fanya hivi. Mimi nataka nikusaidie. Sawa? As my friend, we tuambie tu ukweli kama huyu jamaa anafanyanga biashara za watoto. Bro, usiposema ukweli wewe ndio umepatikana na mtoto, utalala ndani. I tell you my friend. Wewe niambie tu ukweli, sema mimi brother yangu ameonekana na hizi kesi mbaya mbaya za watoto. Unaona? So from there mimi naweza kurelease wewe uende. Mimi niseme wewe hauna ubaya. Na kama huyo mtoto amefanyiwa kitu mbaya tena uniambie. Uniambie. Huyo mtoto kuna kitu amefanyiwa mbaya.
Kwa kufanyiwa kitu mbaya ama kizuri siwezi sema juu.
Huwezi sema ama huwezi jua.
Siwezi jua na siwezi sema juu. Mimi nimekuwa nikiwa visit.
Sasa kuna kitu pia unadanganya hapa ama unataka kuficha. Juu umesema huwezi sema. Kumaanisha kuna kitu yenye wewe huwezi sema, kitu iko lakini huwezi sema.
Kitu yenye naweza sema sijui. Hiyo ndio kitu naweza sema. Juu nimekuwa nikiwa visit. Ukivisit tu mtu, umeona mtu mtoto anacheza hivi kwa nyumba, huwezi jua ni nini huwa anafanyiwa. Yeah.
So wewe huwezi jua kitu kinaendelea hapo.
Siwezi jua,
Brother yako anaishingi wapi?
Brother yangu kitambo ndo nilikuwa nimejua penye anaishi.
Alikuwa anaishi wapi kitambo? Alikuwa anaishi wapi?
Sasa hiyo ni swali pia. Hiyo pia unataka nijibu.
Mbona unajaribu kuficha ficha mambo hapa? Ama pia unafanyanga biashara za watoto? Hii simu yako please tafadhali weka password hapa niamini wewe ni brother yake. What shows that wewe ni brother yake? Weka password hapa. Weka password.
Miss brother.
Si uweke password nionyeshe.
Ona picha, siuone hii picha yenye
Ah ah, hii picha ni yako. This is your picture. Hatuwezi kataa. This is your picture. Kufanana haina shida. Weka password hapa tujue, nionyeshe evidence. Mimi nijue ni brother yako. Show me the evidence here. We kukuja hapa tu kuniambia ambia ati mimi ni brother yake, brother yake na kumbe nyinyi ndo mnaficha watoto na huku Juja.
Sasa umeenda sana. Nimeficha mtoto mgani?
We, hebu nipitie hii simu yako messages nisome some kidogo. Nionyeshe jina yake wenye umemsave kwa hii simu. Nionyeshe umemsave nani? Umemsave nani? Umemsave nani before ni Ah ah, your brother.
My brother Tom.
Kwani wewe tafadhali. Wacha kunidanganya hapa bro, tutakosana.
Nimemsave Tom.
Tom, kwani ako na majina ngapi?
Original name.
Mbona umemsave Tom si original name?
Ndio hiyo jina yake.
Show me.
Hata hiyo namba ukicall utampata nayo saa hii.
Mimi nataka kuangalia messages zake.
Angalia hadi messages.
Haya. Leo mlikuwa mmechat na yeye ama hapana?
Tujachat na yeye.
Mara ya mwisho mmechat na yeye ilikuwa lini? Mara ya mwisho mmechat naye ilikuwa date 18. Akakwambia bro ni aje? Mtoto anaendelea aje? Ukamwambia anaendelea vizuri. Akakuuliza mama yake ana mama si mama yake. Mama ako nyumbani, ukamwambia sijajua kama mama ako, sijafika huko. Wewe ukamwambia kitu, akakwambia kitu, mimi nataka mnisaidie, nataka mnilindie mtoto vizuri. Sababu mtoto akifanyika na kitu kutakuwa kubaya, sababu mimi naona nikishikwa. Wewe ukamwambia bro, hatuwezi kuachilia. Hata ukishikwa tutakuja hapo tukusaidie. Si ni ukweli? Alikwambia nataka kushikwa.
Umesoma hapo kwani?
Wewe ukamwambia tutakuja hapo tukusaidie. Kama mtoto ni wako ni wako. Mbona unataka kuchukua mtoto? But bro akakwambia but bro nikuulize. Wewe unaweza ni defend kwa njia gani? Juu mimi sitaki siri mingi zitoke kuhusu kwa huyo mtoto. Juu huyo mtoto ako na secret mingi. Wewe ukamwambia as your brother will defend you. Siwezi kuangusha. Ni siri secret gani ziko kwa huyo mtoto?
Hizo siri utajua mbeleni. Si umemshika atakwambia huko siri.
Nitajua.
Si umesema huko ako huko kwa cell. Atakwambia huko siri zenu.
Mimi sina mambo mingi na sitaki maybe tukuje tukosane ama tuvurugane sana. Mimi bro, kitu mimi ndafanya, I will do this. See you are my friend.
Kuna kitu ya kuongea pale kwa kamera? Ndio nikwambie kenye mimi nataka. Sitaki kufungia nje. Unaweza jitetea?
Not your friend.
You are not my friend.
Not your friend.
Yeah, you are not my friend. You victim, unaweza jitetea pale? Huh? Ama suspect, unaweza jitetea pale?
Suspect aje? Si umepata brother yangu ndo alikuwa amekaa na mtoto.
Sasa haya, uko na kitu ya kuongea pale kwa watu wa kwenu, waambie umeshikwa. Tunakupeleka huko ndani. Waambie pale umeshikwa haraka haraka. Uingie huku. Waambie umeshikwa.
Siwezi ongea huko.
Huwezi ongea. Si ndio?
Siwezi ongea huko. Sasa niseme nini?
Sasa wewe tunadeal na wewe properly. My people, mimi sina lingine cause huyu mtu ananibeba ufala na anataka kuongea venye anataka. Wacha aende huko anyoroshwe mbili tatu atuelezee mtoto alikuwa anafanyiwa nini. Mimi sina lingine bali tukutane next time. Thank you. Bye bye.